Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online? Ndio wakati tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kajala Masanja pamoja na Mr. Champagne. Kuna video hapa usiku ambao Kajala Masanja akiwa kule Burundi aliweza kualikwa, ambako aliweza kualikwa ilikuwa ni siku ya wanawake pia, alikuwa akienjoy kweli kweli siku ya wanawake duniani, alikuwa akienjoy na Mr. Champagne kule Burundi. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, mambo yalikuwa ni hatari. Watu walikula bata, watu walienjoy, na Kajala alienjoy kweli kweli, akawa anacheza na Mr. Champagne na watu wanasema kwamba Kajala sasa amepata mwanaume mwingine wa kumfilisi, amepata mwanaume mwingine atakayekula pesa zake. Mr. Champagne anaonekana ampenda Kajala Masanja. Huenda mwamba alikuwa akimuona Harmonize akiwa anamposti anafanya nini, anamsifia, alikuwa anaumia kweli kweli, alikuwa anatamani siku moja pia na yeye aje kuwa naye. Ni story jamani kwamba huenda wakawa wakiingia kwenye penzi. Inaanzaga hivyo, licha kwa watu wasema kwamba sasa hivi tena yupo na Quick Luck, wamesharudiana na Quick Luck, alikuwa mpenzi wake wa zamani, lakini wengine pia wanasema kwamba hili ni penzi jipya kati ya Mr. Champagne pamoja na Kajala Masanja. Hatutaki kujaji sana, wataki tusiongee sana kwa sababu hatujui ukweli kindani zaidi ni upi. Na inawezekana ukweli wakawa na mahusiano au isiwe ni ukweli, isiwe ukweli kama wana mahusiano. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa wakiwa akiwa anacheza na huyu mwamba huko Burundi. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video hii kuwa imepostiwa ya Kajala Masanja na Mr. Champagne. Kama kuangalia wanasema kwamba Kajala akiwa Burundi siku ya jana Women Day, ambapo alialikwa na Mr. Champagne. Tumwambie ukweli huyu Mburundi au tumwache kwanza? Tumwambie kwamba huyu ni jini muflisi au tumwache kwanza mpaka kitakapomkuta kitu ndo atakuja kujua mwenyewe. Wanasema kwamba kamkatikia bibi wetu jamani ni mzuri. Wanasema kwamba bibi wako anayejielewa au na yeye anasema famasiala. Tafuteni pesa jamani, cheni kuwa na wivu na watu. Wanasema kwamba baby umeamua kujidhalilisha. Wanasema kwamba huyu jana atapata range 1 and 2 kweli mwenzio, complete kompyuta yake ilisoma 00 yake. Okay, kompyuta yake ilisoma 00 00. Harmonize alishiwa pesa. Alafu leo hii unaona jifanya kumtaka Kajala, hutakuja kuamini maisha yako yote. Kama huna range 1 and 2 basi jisahau kuwa naye. Wanasema watu wanazeeka vibaya jamani, huyu ndo atapigwa tukio hadi klodani zitatoa moshi. Subirieni tu mje muone. Asijifanye anamjua Kajala Masanja. Kajala ni mfilisi jamani, ni jini, anakula pesa kama mchwa. Mwache tu akileta kielele chake, kimbelembele chake, atoamini kila ambacho atakuja kukipata. Wanasema fala kweli wewe jamani, nimecheka. Wanasema kwamba tumwache kwanza jamani, akili huna kabisa we kaka. Wanasema kwamba hiyo inaitwa ukisusa wenzio twara na ukitupa wenzio twaokota. Dunia ina vipimo hivi. Haya mama Kajala, jiachie, maisha yenyewe ndo haya mafupi tu kweli kweli. Kula bata, ukipata mwanaume akuletea pesa chukua, enjoy maisha. Afa mchezo wewe. Usimwache kwanza apigwe na kitu kizito, atakuja ajue baadaye kwamba alikokuwa ilikuwa sio sehemu sahihi. Unasema tumwachie kidogo na yeye atafune. Unasema kanyimbo kazuri jamani, tumwache tu, atalia mwenyewe hajui yupo na jambazi mkuu, atalia kilio cha umbwa koko. Wanasema kwamba watu mnatoaga comment kama vile mnaandika mahali du. Wanasema du, akageuka kuwa video queen. Wanasema tumwache na ushamba wake, ila jana katafuna kitu. Kajala jana ametumika jamani, ameliwa na Mr. Champagne. Na Mr. Champagne inasemekana ana pesa jamani, sio kitoto. Kwa hiyo Kajala amepata mwanaume ambaye ana pesa mwingine tofauti na Konde Boy.
Wanasema kwamba tumpe muda kidogo ajionee ukweli, baadaye asije akaanza kulia akituomba msaada sisi wa Tanzania. Wanasema kwamba kwa hiyo baada ya burudani alienda kulala wapi? Nawaza tu hilo tu. Alienda kulala sehemu gani? Kama ameenda kwa Konde Boy, kwa Konde Boy. Sema Kajala anaupiga mwingi jamani, hii ndo maana ya kata mti panda mti. Kachana na Harmonize kaenda kwa Mr. Champagne Mburundi mmoja hivi. Sasa mwacheni atajionea mwenyewe, hatimaye mshikaji katimiza ndoto yake. Mwacheni kidogo, anahangaika sana huyu bado. Mwacheni ajikute na yeye kapata mwanamke, alafu kikimkuta kitu tutamwambia kwamba alikosea, alikuwa kwenye wrong direction. Wasema tumwache kwanza ajionee mwenyewe, ila wadada wa Bongo tunapenda hela kuliko chochote. Wasema akae mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Wasema kwamba wanawake wanatamani sana hapo, anajua jamaa ana hela ili amchune. Wasema kwani Mr. Champagne anasemaje mwenyewe? Wasema hivyo ni range au sasa najua unasumbuliwa na maradhi ya pressure na tafuta kipimo chako mwenyewe cha digital na chenye kupima majibu ya vipimo kwa mfumo wa sauti na kuhifadhi kumbukumbu. Okay. Wanasema kwamba Mr. Champagne atakuja kujuta maisha yake yote. Ameingia kwenye choo cha kike. Kajala ni hatari. Mwacheni tu tutamuona baada ya mwezi mmoja, mtakuja kutuambia huyu mwamba yuko kwenye hali gani. Wanaamini Kajala ni mfilisi kabisa. Yaani Kajala hana mapenzi ya kweli. Hana mapenzi ya kweli kabisa. Kwa hiyo wanaamini muda wote na muda wowote mambo yanakuwa ni ya moto kweli kweli. Mambo yanakuwa ni fire. Bwana ni hatari kweli kweli. Uwezo kwamba sio shida zake jamani, mwacheni tu. Sio shida zake, mwacheni Kajala kashajipatia danga jingine jipya mjini. Sasa nyinyi mnataka kumharibia jamani, hebu mwacheni dada watu. Wazao kwamba danga jipya lina pesa Burundi nzima, anasikia Mr. Champagne ndo anaongoza kwa pesa. Si ni kweli? Burundi nzima kweli? Yaani kwa watu wote au kwa wasanii? Sijaelewa. Kama ni kwa wasanii huenda, lakini kama ni kwa watu wote Burundi nzima yeye ndo akawa na pesa, basi ni hatari, yuko vizuri sana kama ni kweli. Lakini kama sio kweli, wanatufunga kamba watu, mseme pia. Wanasema kwamba Kajala kashajipatia mwenza tayari, mwacheni jamani apigwe na kitu kizito huyu mwanaume. Kajala kashajipatia mwenza, huyu mwanaume mwacheni akutane nacho cha mbavu. Wasema kizuri cha jiuza jamani, kibacha jitembeza. Unasema kwamba kwani Mr. Champagne anasemaje mwenyewe kuhusiana na huyu mwanamke kuwa naye? Asije akatulilia baadaye, lakini tumwacheni tu. Unasema najivunia kusema mimi ni miongoni mwa watu walionufaika. Okay. Huyu anasema kwamba ni Mkongo ambaye anaishi Burundi, huyu mwanaume ana pesa, nasikia ni hatari. Unasema Dangote mama anaongoza kutajwa na wasanii, Nyotra mama tajiri, tafuteni hela jamani. Mama Dangote anatajwa sana kwenye nyimbo za watu, mara Mr. Champagne, mara Zuchu, mara tena Diamond mwenyewe anamtaja. Acha ninunue gari kwanza na mimi niwe kama Kajala Masanja. Acha na mimi ninunue gari niwe kama Kajala Masanja, nianze kudanga kimataifa zaidi, maana hapo nitawawini wanaume, unless otherwise tateseka tu bure, sina pesa, sina kila kitu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sipata nayo, lakini kama namba yako ya kwanza kutoka channel hii ya Together Online, na kuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye inatokea kama kengele, unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kila ndio kupostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo, baadaye inatokea kengele, unagusa mara moja kwa kuwa unakuwa turn on notification kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao.